Kwa hiyo katiba ya Chama cha Mapinduzi imeridhia na nyinyi wenzetu muwe sehemu ya wajumbe watakaopiga kura kumchagua mheshimiwa diwani, kumchagua mheshimiwa mbunge. Sasa hamtakuwa peke yenu, mna wale wajumbe wanne. Ninawaomba mimi binafsi, katendeni haki kama ninyi mlivyotendewa haki kupata nafasi hizo mlizozipata. Kwa hiyo na nyinyi mkatende haki ili haki ikatendeke, kwa maana ya uwakilishi uwe mkubwa. Lakini pia chama hiki kimewakumbuka, Dr. Samia ameona na nyinyi muwe sehemu. Kwa hiyo sasa hata heshima ya balozi na balozi pe igenda agendage weidusa, maana kwa kweli haha anyela balozi kwa kweli akaoneka. CCM oye! Na wakati mwingine pe vatije balozi shikamoo, vetigilage marahaba, kwa sababu kweli itakutigile marahaba. Vahungila sana na lazima wasalimie. CCM oye! Mabalozi oye! Mengine makubwa kabisa katibu wetu atasema, lakini walau mimi niombe kipindi hiki cha uchaguzi, unajua nyeva mama mulusele panyumba uone wakukala na baba neke baba yungi asa tumbiki likoti pakaye wakati baba pemumi usamwisa matata muzeliwe. We usoka tumbika likoti munyumba ya muya gopemu oba wisa kamatata. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ambacho uchaguzi bado mpaka tarehe 27, katibu hajui kie lakini anzeliwe, na kama sanzeli atafuta muyago yamfafanula bao. Lakini kipindi hiki tuhitaji utulivu sana jamani, tuhitaji usikimafu sana. Mimi niseme ukweli, tuna viongozi wetu wanafanya vizuri sana. Mheshimiwa diwani anafanya vizuri sana, ni diwani mzuri sana. Lakini pia tunaye mheshimiwa mbunge. Nyinyi ni mashahidi. Sisi kama chama, kwa mfano mimi kwa nafasi yangu kama mwenezi, wanasema ukishukuru katika jambo dogo, kushukuru ni kuomba tena. Sisi tunaongoza kata nyingi na tunaona mambo mengi. Kwa hiyo katika hili kwa kweli naomba umfikishie salamu mbunge. Tunampongeza kwa sababu mabalozi wetu wamependeza, na hili halijaanza leo, ni muda mrefu sana. Alianza kuwathamini hata kabla ya kwamba hamtakuwa wajumbe. Kwa bwana, mimi nampongeza katika hilo, mfikishie salamu bwana. Sisi kama chama, chama kikiimarika sisi ndio tunajisikia fahari zaidi. Lakini ukiacha hilo, nyie vahe na wagogo mlibaha mkwelewa amagobe mugasele. Uone ligobe lilio kuchanya huko. Iligobe lole legende litata abalula. Nekesoka wadi kulifikire kuchanya huko silili lile kuna munu ye ili ise au mwita ndauli. Gobe anaweza kapanda kwenye mti. Gobe ili awepo liveli kubiki kula lazima kununu ya gizile ndauli aliyepandisha. Sasa miradi mikubwa hii ya maendeleo ambayo inafanyika huku kata ya Ilolo Mpya, hususan huo mradi wa bilioni 54, kama sio Lukuvi, kama sio kina Mihayo, nani angeleta huku? Jamani, wapigeni makofi. Mnyonge, mnyonge, mnyongeni, lakini haki yake fanyaje? Mpe. Au nyewe mwemwele kwa Mama Samia katika bwana letu mradi kuno mwemwele nyenye ha ino kama sio wetu tubakulingongo nano. Wakati mwingine viongozi wetu hawa wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo. Hatuna fedha wala dhahabu tunaweza kuwapa, lakini walau kushukuru kwa hayo waliyofanya ili wapate nguvu kabla muda wao haujaisha, waendelee kufanya zaidi, au mnasemaje? Na kipindi hiki cha uchaguzi ukifika wakati ule huwe ni mama yo yawe mwigani ha wilu wala katumbi kilikoti, lakini watije chekiteli king'ande kivaita mino cheki kududumba kikwiva hilu mwina kama uone mwina jirani nenda, kwa sababu chama hiki hakina hati miliki na mwenye chama. Wewe ukiona nafasi ya Mihayo pea atie bwana, tarehe 27 imefika, uione uiweza, unaweza kupambana naye, wala katibu hawezi kukuzuia, mwenyekiti hawezi kukuzuia, ruksa kwenda, lakini utafanya kama anayofanya yeye. Sawa, uipimage kwanza, maana watije peuza kakudibuka lagalage ni ngudi kwanza. Kama nyonga imekaa vizuri, basi ruksa kuruka, au mnasemaje? Lakini lazima tuzingatie, lakini tusiwe sehemu ya kuwavunja moyo hawa viongozi kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Lakini pia leo tunashuhudia ndugu yetu katibu atakabidhi mitungi zaidi ya 50 nadhani kwa mabalozi wote. Sio jambo dogo. Mimi katika historia yangu ya umri wangu huu katika nchi hii sidhani kama kuna mahali nimeshuhudia. Na nilikuwa najaribu kupiga mahesabu hapa, mitungi 1500 kwa ukizidisha mara 50,000, kwa maana ya mtungi mmoja inakuja kama milioni 75 hivi. Sio kazi ndogo ndugu zangu, ambayo hela hiyo mtu angeweza tu kuamua, kwa sababu mnaweza tu kaamua ukafanya mambo mengine, lakini amewakumbuka. Mimi nadhani tumpigie makofi katika hili. Yeah. Na wewe isala wa Mihayo waumite ku kanisani huko watikila Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unaanza kusifia kwanza, alafu unaomba.
Sasa maanake tukianza kumshukuru pengine analeta nagging, si ndio? Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakavyokuja. CCM oye! Kwa hiyo mimi nadhani tumshukuru kwa mambo haya ambayo ameyafanya, na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ampe hekima, ampe afya, ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini la mwisho kabisa, sisi mabalozi, mitungi hii isiende kutugawa, ikawe sehemu ya kutuunganisha. So bita kwa wasenyawa uko uti nene no ye ine simula ngapata na mtungi nye sivatiga seli ng'ani kwa kweli. Mimi nadhani kama tumepata heshima hiyo ya kukumbuka, basi tumshukuru Mungu na tuendelee kuwaombea Mungu viongozi wetu ili mambo yetu yaende vizuri sana. CCM oye! Mabalozi oye! Tunatamani.